Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Combination ya Gatuso Anyanga ama ushirikiano wa Gatuso Anyanga na Eciba Samaki imekuwa ni moja kati ya combination kubwa sana ambayo imewasumbua watu tangu mwishoni mwa mwaka 2024 mpaka sasa kabisa 2025. Lakini taarifa zisizo rasmi zinaeleza kwamba wawili hawa wametengana, ina maana wameachana kabisa. Wameacha kufanya kazi zile za pamoja kama tulivyokuwa tukiwaona wanafanya comedy za pamoja, tukiwaona wanahusika kwenye movie kwa pamoja, ile imekuwa haipo kabisa. Hizo ni taarifa ambazo zipo na zinaendelea kuenea chini chini. Moja ya kati ya vitu ambavyo mimi nilihitaji kujua kwanza, nilitaka kupata ushahidi pande zote mbili kutoka kwa Gatuso Anyanga lakini pia kwa Eciba Samaki. Swali nililomuuliza Gatuso Anyanga ni kwamba bwana, vipi kazi, mbona siku hizi naona kama hamfanyi kazi kwa pamoja? Gatuso Anyanga alinipa ukweli kabisa, lakini hakutaka nilete public, lakini mimi kwa sababu ni mbea na ninataka wewe ambaye unawafuatilia uweze kujua. Gatuso Anyanga aliniambia kwamba sasa hivi yeye na yule mshikaji ambaye ni Eciba Samaki hakuna kazi ambayo itaendelea kutokana na kuna baadhi ya mashabiki au kuna baadhi ya wadau walimshauri Mr. Eciba Samaki kwamba afanye kazi za kwake mwenyewe ili aje apate tuzo ya mwaka 2025. Ina maana akiwa na Gatuso Anyanga hawezi kupata tuzo kabisa, lakini akiwa mwenyewe atapambana, atapata tuzo. Kama unavyoona sasa hivi Gatuso Anyanga mara nyingi hata kwenye komedi zake amshirikishi tena Mr. Eciba Samaki, na zamani ilikuwa ni kila comedy ambayo Gatuso Anyanga alikuwa akiposti kwenye TikTok yake ama kila movie ambayo Gatuso Anyanga alikuwa akiposti kwenye YouTube channel yake, basi lazima tulikuwa tunamuona Eciba Samaki ndani. Lakini sasa hivi hatuwaoni kwa pamoja. Hivi sasa imekuwa ni zaidi ya mwezi mmoja sasa, tunaelekea miezi miwili tokea wamekorofishana. Connection wanapana, wanafanya connection kwa pamoja inapotokea, lakini zile kazi za kushirikishana wao kwa wao hazipo tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ambavyo ipo. Lakini pia utaona sasa hivi Gatuso Anyanga ule ushirikiano wake aliokuwa nao yeye pamoja na mama, yeye na Mama Zuu umerudi tena kwa kasi kubwa sana, kwa sababu juzi tumeona kuna clip ambayo Gatuso Anyanga wamefanya na Mama Zuu, na utakumbuka kabla ya Eciba Samaki kuja kufanya kazi na Gatuso, Gatuso Anyanga alikuwa anafanya kazi za pamoja na Mama Zuu ambaye ni Kifaru. Walikuwa wakifanya kazi zao kwa pamoja na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Eciba Samaki kuja na kuanza kufanya kazi na Gatuso, ule ushirikiano na ukaribu wa Mama Zuu na Gatuso Anyanga kwenye kazi tulikuwa hatuoni, bali tulikuwa tunamuona Eciba Samaki na Gatuso Anyanga. Lakini taarifa za chini chini kabisa, yani hizi ni za chini ya carpet, Gatuso Anyanga na Eciba Samaki wametengana. Ina maana kila mmoja anafanya kazi zake. Gatuso Anyanga anafanya kazi zake na Eciba Samaki pia anafanya kazi zake kwa muda huu. Je, unadhani hilo ni linaweza likawapendeza kwao? Combination ya pamoja wewe ulikuwa unaipenda kiasi gani? Na unadhani wanavyotengana Mr. Eciba Samaki ataweza kwenda kupambana mwenyewe ama hiyo imekaa vipi? Naomba uweze kutoa comment, uweze kutoa maoni yako, uweze kutuambia kile ambacho wewe unafikiria ni kizuri sana. Aidha unaweza ukatuambia combination ya Gatuso Anyanga na Mama Zuu ambaye ni Kifaru ni ipi ambayo unaikubali? Yani combination au kazi za kushirikiana za Gatuso Anyanga na Eciba Samaki na kazi za kushirikiana za Kazi za kushirikiana za pamoja za Mama Zuu ambaye ni Kifaru na Gatuso Anyanga, ni kazi gani au ni kazi zipi ambazo ulikuwa unakubali sana, au ni combination gani kati ya hizi mbili ulikuwa unakubali? Hii hapa ni Moz Public TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.